Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Ukiendelea kule chini anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo angalia sasa katika eneo la kuzaliwa kwa maji ndio tunaita ubatizo. Bwana asifiwe. Na ndio maana unaona kuzaliwa manake mtu anakuwa ndani ya tumbo la mama, alafu baadaye anatoka. Na ndio maana sasa nakuja dhana ya ubatizo, tunamchukua mtu tunamzamisha ndani ya maji, hatumnyunyizii maji, tunamzamisha ndani ya maji. Kwa sababu kuzaliwa, hauwezi kuzaliwa, hajawahi kuzaliwa mtu kwa namna hiyo. Sawa? Waliozaliwa wote walikaa huko miezi 9 katika tumbo, walifichika kabisa huko, baadaye wakatokea. Kwa hiyo ili mtu azaliwe kwa jinsi ya roho, lazima tumzamishe katika maji. Anapozamishwa, anapoibuka. Sasa angalia ili tendo, ndo nasema kwamba ni tukio mojawapo ambalo linafanyika mwilini, lakini matokeo yake yako katika roho. Kwa angalia, kumbe tunapomchukua mtu tunamzamisha kwenye maji, anapoibuliwa kutoka kwenye maji amezaliwa kwa jinsi ya roho. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunamchukua kwa jinsi ya mwili tunamzamisha ndani ya maji, lakini Yesu anasema hivi, kinachotokea hapo ni kwamba mtu amezaliwa kwa jinsi ya roho, lakini sisi tulimzamisha kwenye maji. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ndio maana sasa hata Yesu alipokuja akazamishwa kwenye maji, hata wanafunzi wake wakazamishwa kwenye maji. Ukisoma Yohana sura ya 3 mstari wa 23, nisomee hapa.
Yohana sura ya 3 mstari wa 23, maandiko yanasema, Yohana naye alikuwa akibatizwa huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa.
Kwa sababu huko kulikuwa na maji mengi, maji tele maana yake ni maji mengi. Sio sawa? Kwa sababu huko palikuwa na maji mengi, watu wakamwendea wakabatizwa. Kwa Yesu naye alimwendea Yohana huko Yordani akabatizwa. Yohana naye alikuwa huko ana watu wanaenda huko wanabatizwa. Matendo ya Mitume sura ya 8, Biblia inasema wakaenda Filipo na Toashi, wakafika sehemu wakaona maji. Sawa? Mstari wa 37 na kuendelea. Anasema Toashi akamuuliza Filipo, maji haya hapa, ni nini kinazuia nisibatizwe? Filipo akasema ukiamini hakuna kinachozuia. Akasema naamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wakaamuru gari lisimame, wakashuka, wakateremka kwenda majini wote wawili. Hawakuchota maji kwenye kikombe, wakateremka. Bwana asifiwe. Walipoteremka wakachota maji. Alafu Biblia sisi wakachota. Walipoteremka Filipo akambatiza. Biblia inasema walipokuwa wanapanda kutoka maji. Jina la Bwana libarikiwe. Walipokuwa wanapanda, Filipo akanyakuliwa, akatwaliwa Filipo. Yule towashi asimuone tena. Kwa kwenye Biblia tunaona watu wanachukuliwa wanazamishwa kwenye maji. Lakini kwa sababu ya maendeleo na taratibu zingine na kanuni zingine na ustaarabu fulani, wanakuja tu wengine wananyunyiziana maji, wengine wanaruka majivu, wengine wanaruka moto, wengine wanachukua majivu kidogo wanapakaza hapa. Hata ukimuuliza hii kitu umeikuta wapi, anasema ni utaratibu wetu wa kidini. Maaskofu walikaa. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Kwa ili tuseme hii hasa imekubalika, huu utaratibu huu tunaofanya huu umekubalika, ni lazima tu tumeuchukua kutoka kwenye neno la Mungu. Sawa? Yaani tukiulizwa tuwe na uwezo wa kusema ya kwamba imeandikwa katika Kumbukumbu la Torati, imeandikwa katika Ufunuo wa Yohana, imeandikwa katika Zaburi, imeandikwa huko. Tusije tukasema kwamba tumeiweka kwenye katiba yetu. Tukishasema tumeweka kwenye katiba yetu, hapo sasa ndio unaitwa upotevu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tukio la kwanza ambalo tunalifanya ambalo linaitwa sakramenti ni tukio la kuchukua watu na kuwazamisha kwenye maji kwa jinsi ya mwili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuna tukio lingine linaonekana kwenye Biblia, tukio la kupaka mafuta. Sawa? Tukio la kupaka mafuta linasomeka kwa Yakobo. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, awaite wazee waombe wampake mafuta. Sawa? Anasema wakiomba kwa bidii wakampaka mafuta, yule mtu ambaye alikuwa hawezi atainuka tena kutoka kwenye ugonjwa wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa unaona, tukipaka mafuta, mtu anaumwa, anapakwa mafuta, ugonjwa unaondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema Yesu akawatuma wanafunzi, wakaenda huko na huko, wakawapaka watu mafuta, wakaponywa magonjwa yao. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Ajenda ya mafuta ninyi mnaijua ilivyo serious sasa hivi. Nikifundisha mafuta hapa, mnajua ajenda ya mafuta ilivyo serious. Kwa sababu watu wa Mungu leo wakiitwa tu, cha kwanza wanachoibuka nacho ni mafuta, ni sabuni, ni chumvi na kadhalika. Yaani wana sakramenti nyingi nyingi hata ambazo kwenye Biblia hatunazo. Sawa? Keki ya upako, sabuni ya upako, kufuli la upako, mfagio wa upako, yani na kadhalika. Ukitaka kuwa smart wewe tokeza na kitu ambacho wenzako hawana. Tokeza na wewe na simenti ya upako, kwa sababu sijakusikia wanasema simenti ya upako. Sawa? Au mic ya upako. Mic ya upako na hisi zitakuwepo. Yesu asifiwe. Wanajaribisha kuchukua, yani wanataka watengeneze vitu vingi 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 vyo vya kimwili, alafu vilete matokeo katika roho. Sawa? Kwa hiyo kuna kupaka mafuta. Kupaka mafuta pia ni tukio ambalo tunalisoma kwenye Biblia. Watu walipakwa mafuta wakapata matokeo katika roho. Wagonjwa walipotiwa mafuta wakapona. Watu walipomiminiwa mafuta hivi wakatawazwa kuwa wafalme. Jina la Bwana libarikiwe. Alipotoka Samueli akammiminia, akachukua kachupa ka mafuta akammiminia Sauli. Kutoka siku hiyo Sauli akawa mfalme wa Israeli. Sawa? Alipoenda kwa Daudi akamiminia mafuta, kutoka siku hiyo Daudi akawa mfalme wa Israeli. Kwa matukio fulani yalifanyika kwa jinsi ya mwili, alafu yakamthibitisha mtu katika roho. Kwa hata sasa watu wanaweza wakakumiminia mafuta, alafu kutoka siku hiyo ukajikuta umejazwa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Japokuwa matukio haya ya mafuta haya yamegoshiwa sana sana, kiasi kwamba hata ikija, hata Mungu akisema watie mafuta leo, unajiuliza mara mbili mbili kwamba watanionaje hawa watu. Sawa? Watasema na yeye kaingia za kule. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Kwa angalia sasa tukio la tatu tunasema ni meza ya Bwana ambayo tunataka kujifunza hapa. Haya ndio matukio ambayo tunayaona kabisa kwenye Biblia. Sawa? Ambayo yalifanyika na nimepata nafasi ya kufundisha kitu kinaitwa andiko, kanuni ya andiko. Bwana asifiwe. Nimepata nafasi ya kuwafundisha watu wa Mungu fundisho, sio andiko, fundisho. Kuna fundisho alafu kuna ufunuo. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuna matukio mengine tunayaona kwenye Biblia hata sio mafundisho, ni mafunuo tu. Sawa? Anatoka wewe, anachukua chumvi, anarusha pale kwenye chemichemi ya maji, afu kutoka siku hiyo anasema kuanzia leo hakutatoka tena maji machungu hapa. Na kweli maji yanabadilika, lakini tukio hilo halijajirudia tena pengine. Ule tunaita ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anachukua matope, anatema mate pale, anachukua matope, anapakaza kwenye macho. Haijajirudia tena sehemu nyingine. Ule tunaita ufunuo. Sasa ufunuo sio fundisho. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema kanuni za fundisho, nimesema lazima hichi kitu tumekiona katika Agano la Kale, alafu tumekiona kwenye huduma ya Yesu, alafu tumekiona kwenye kanisa la kwanza.
Na hapo tunaweza tukakaa kanisani tukafundishana. Bwana asifiwe. Na tunaweza tukaishi katika hayo, kwamba kwenye Agano la Kale tumeona watu wakibatizwa. Yesu tumeona akibatiza watu, yeye mwenyewe amebatizwa. Kwenye kanisa la kwanza tumeona watu wakibatizwa kwa namna gani? Sawa? Bwana asifiwe. Kwenye Agano la Kale tumeona mafuta, kwenye huduma ya Yesu tumeona mafuta, kwenye kanisa la kwanza tumeona mafuta. Hilo tunaita fundisho. Bwana asifiwe. Kwenye Agano la Kale tumeona meza ya Bwana. Sawa? Kwenye huduma ya Yesu tumeona meza ya Bwana. Kwenye kanisa la kwanza tumeona meza ya Bwana. Hilo tunaita fundisho. Nje ya hapo, hayo ni mafunuo ambayo hatuwezi kukaa tukaanza kufundishana kanisani, ila tunaweza siku moja ukashangaa tunatumia vitu. Bwana asifiwe. Na tukitumia inapaswa iwe mara moja. Tukiona inaendelea tunasema mtumishi, mbona tena limekuwa fundisho hili? Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa aina nyingine ya sakramenti inaitwa meza ya Bwana, ambayo ndio hiyo tunatamani tujifunze hapa asubuhi ya leo. Meza ya Bwana. Meza ya Bwana. Kwenye ubatizo, kwenye ile ubatizo tumesema panahusisha maji, panahusisha maji, panahusisha mtu. Kwenye meza ya Bwana panahusisha vitu vikubwa viwili. Kabla hatujamleta mtu, panahusisha damu, panahusisha mkate. Alafu tunakuja kumleta mtu awe watatu. Sawa? Damu na mkate. Alafu tunakuja kuleta mtu ambaye anashiriki ile damu na mkate ni yule mtu. Bwana asifiwe. Sasa panapokuja damu na mkate, hapo ndo tunakuja kuita kitu kinaitwa meza ya Bwana, kwa neno ambalo tumelizoea kulitumia. Sawa? Wakati kwenye Kiingereza hivi, kwenye tukitafsiri hiki Kiswahili kiende kwenye Kiingereza, meza ya Bwana, si tunasema the Lord's table, eh? Kwenye Biblia kuna sehemu panaitwa Lord's table. Yesu asifiwe. Kwenye Biblia kule wanaita sapa au dina, chakula cha jioni, kwa sababu siku ile wakati wanakula Yesu na wanafunzi wake ilikuwa ni wakati wa jioni. Sawa? Kwa hiyo inaitwa sapa au dina. Walikaa wakati wa jioni, wakala mkate, wakanywa damu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kimsingi kama tunasema ni dina, maana yake ni chakula. Si sawa? Sinaeleweka watu wa Mungu? Kama tunasema ni dina, ila tukisema meza ya Bwana sio necessary kiwe chakula. Tukisema meza ya Bwana, unaweza ukana meza,